Wapi kelele? Wapi shangwe na vigelegele watu wangu? Wapi watu wa Malava? Watu wa Malava kelele!
Unafanya live eh?
Unaweza tafuta mbele yake, tukue mbele.
Wapi kelele Malala wewe? Wapi kelele Cleophas Malala wewe? Beba DJ.
Ni Peter Rushilo tena na wana Kakamega Kings ndani ya nyumba. Julia
Haya, Cleo anasemaje? Anasema moyo kwa Kenya, si ndio?
1 2 1 2. Haya, DJ shika, DJ shika, DJ shika. Watu wa bodaboda ambao wako mbele wakuje nyuma. Watu wa bodaboda kujeni nyuma, bodaboda. Bodaboda rudi nyuma kidogo. Bodaboda rudi, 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 rudi. Hivyo jipangeni hivyo. Malava hoye! Malava hoye! Malava fire! Malava fire! Wacha tuone salamu za Cleophas Malala, tumsalimie, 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 tumsalimie. DJ weka mziki, DJ weka, weka, weka.
Anaitwa Cleophas Malala. Anaitwa Cleophas Malala. Yes. Yes. Check, check. Anaitwa Cleophas Malala. Yes. Anaitwa Cleophas Malala. Vijana wa nyumbani, si ndio?
Wacha ndireke na mdosi. Wacha ndireke na mdosi.
Haya, Malala waambie. Mbele Malala waambie. Ati watu wa Malava. Anaitwa Cleophas Malala, kijana kujiamini. Moyo kwa Kenya. Moyo kwa Kenya. Anaitwa Cleophas Malala, kijana kujiamini. Moyo kwa Kenya.
1 2 1 2 1 2. DJ shika, DJ shika, DJ, DJ, DJ shika. DJ shika. Haya. Songa kando, kando yako ni right.
Kando kidogo tu.
Kando yako ni right kidogo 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 kidogo, yes. Haya.
Finya tu kwa crowd, nipate hiyo shot ya crowd hiyo.
Haya, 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 Malava wapi mikono kwa Malava? Malava tusongeshe sound nyuma kidogo. Hiyo sound irudi huku nyuma. Sound ikuje hapa kidogo. Ikuje hapa hapa hapa.
Itabidi nishuke, niende nitafutie line pale mbele.
Hapa. Hapo.
Sawa. So nataka unishikie kamera nishuke, niende pale.
Eh? Malava mko chonjo. Hebu nione salamu kwa baba. Mimi wapi hiyo microphone? Haraka bana. 1 2 1 2. Wapi hiyo microphone? 1 2 1 2 1 2. 1 2. Haya Malava oye! Leo nimefurahia kwamba nimekuja nyumbani. Mnavyojua, hivi majuzi mumesikia matangazo kwamba nimeteuliwa kama deputy party leader wa chama chetu cha DCP. Na mimi nikasema ni lazima nikuje nyumbani munipatie baraka. Na nikasema nyumbani kwangu mkutano wa kwanza ni hapa Malava constituency. Jamani, nimefanya makosa kweli? Mumetukaribisha, mumekaribisha DCP. Basi wacha niwafundishe salamu ya DCP. Nikisema harambee, mnasema ah, bana. Nikisema DCP mnasema sikiza wa Kenya. Nikisema mara ya pili mnasema sikiza ground. DCP, DCP. Bas, mimi leo hapa nimekuja na kabla niseme chochote, mimi ningependa
Na sitachoka kuwashukuru kwa sababu wakati wa kura katika constituency zote za hapa Kakamega, nyinyi ndio mliongoza kwa kunipigia kura. Na mimi nikasema nikipata kitu Nairobi, kama ni sukari kidogo naleta hapa kwanza. Kama tutalala njaa, tutalala njaa na nyinyi watu wa Malava. Na mimi nataka kueleza, mimi nilikuja hapa mwaka wa 2022 nikatembea na ile chama nilikuwa nayo, chama cha ANC na chama cha UDA. Nikakuja hapa nikawaomba, nikawaambia tafadhalini watu wangu, tupigie huyu Rais William Ruto kura. Vile tulifika kule, tuliandikishana mkataba, tukasema sisi jamii ya Waluhya tutakuwa na vitu fulani ambazo zitafanywa katika serikali ya William Ruto. Mimi niliteuliwa nikawa Secretary General wa chama cha UDA ndio niangalie kama hiyo mkataba inafanya kazi. Katika hiyo mkataba tulikuwa tumepewa kwamba mkoa wa Magharibi tutapewa 1000 kilometers of new roads. Vile vile tukaambiwa kwamba mashini yetu ya Nzoia itaenda kununuliwa mashini mpya ianze kufanya kazi. Wakasema kwamba zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama, barabara zote zitaundwa. Wakati tulianza kufanya kazi kwa serikali, mimi nilianza kuangalia pesa za barabara zikikuja zinapelekwa upande mmoja, hapa kwetu hakuna kilomita hata moja inaundwa. Mambo ya factory zetu za miwa, badala wanunue mashini mpya, wameuza mashini zetu zote. Tunapoongea sasa hivi, watu wangu Waluhya, mnajua wakati Masinde Muliro alianza kutawala Waluhya, wakati George Captain alianza kutawala Waluhya, wakati Martin Shikuku alianza kutawala Waluhya, walituundia Pan Paper, wakatuundia Nzoia, wakatuundia Mumias Sugar, wakatuundia Ginnery ya kule Busia. Tunavyoongea sasa hivi, wakati uongozi huo umepeanwa kwa kina Musalia Mudavadi na Wetangula, sasa hivi Pan Paper imeuzwa, Nzoia imeuzwa, Mumias Sugar imeuzwa, Ginnery yetu ya Busia haifanyi. Jameni, na hii maneno ya kusema kwamba ati Nzoia Sugar Company ati wamelease, wacha niwaambie ukweli ya maneno ambayo iko katika hiyo contract. Nzoia Sugar Company, hawa watu hawana haja na ile factory, wako na haja na mashamba za Nzoia. Nzoia Sugar Company iko na 24,000 acres of land. Mumias Sugar Company iko na 18,000 acres. Hiyo ni ekari 42,000 ambazo hao watu wamechukua ati wanapeana kwa 50,000 per season. Sasa mimi nauliza, 42,000 acres, kwa nini uchukue upatie watu wa nje? Na sisi tuko na watu hapa, hata wakitaka kulease hiyo shamba Wakabarasi wapewe nafasi walease hiyo shamba, wapande miwa, alafu wasupply hiyo miwa wenyewe. Mimi nashangaa ile kampuni ambayo imechukua Nzoia na imechukua Mumias, hizo kampuni msidanganywe, sio za huyu Rai peke yake. Huyu Rai, mkikumbuka kule Mumias, rais alikuja akasema mambo ni nini matatu. Ilifikia wapi ndio akakubali akapewa zile Nzoia? Hivi ndio ilifanyika. Ile kampuni imechukua pale Nzoia, yule rais na viongozi wetu wachache hapa wameenda wakarejesta kampuni nyingine ambayo wako na shares nazo, wakaambia huyu Muhindi, ndio wewe ufanye kazi hapa, tupatie 51% shares. Sasa na hii kampuni sio Rai, hii Nzoia ni rais na watu wote wamechukua, amechukua mashamba zetu. And that is why mimi nimesema, mimi kama kijana Mluhya niko tayari kuweka maisha yangu mbele kutetea haki za watu wetu. You cannot take away. Hawezi sema kwamba hapa kwa Waluhya ndio factory zinafungwa peke yake, ati factory isipofanya vizuri inauzwa. Leo hii hebu niambie, hapa Rift Valley, hapa Uasin Gishu, factory ngapi zimeuzwa? Hakuna. Hata KCC haifanyi vizuri, Rivatex haifanyi vizuri. Mbona hawauzi zao? Mbona wanauza zetu? Jameni, watu wangu, ama mimi naongea vibaya jameni? Na hii ndio maana hawa majamaa hawataki niongee. Juzi mliona kule Kakamega, nikitaka kwenda kwangu kwa boma, wananipiga tear gas, wananipiga mpaka na marisasi. Leo nimesema ng'ombe hukufa na nyasi kwa tumbo yake. Kama hao ni wanaume wakuja tupige hapa hapa kwa Malava, sababu ni lazima tuongee. Mimi nimeshangaa ati juzi ninaona hapa Malava, mnakumbuka mheshimiwa wetu Malulu Injendi, roho yake ilazwe mahali pema peponi. Wakati tulipoteza mheshimiwa, kabla tupoteze mheshimiwa, hakuna mtu alikuwa anakuja hapa kutembelea nyinyi, hakuna mtu alikuwa anawafanyia harambee. Sasa baada ya mheshimiwa kufa, wanajua kwamba tuko na by election hapa Malava, ndio unaona wanaanza kuja kufanya harambee, harambee, harambee. Mimi nataka kuambia siri ya hiyo harambee. Mimi nashangaa ati yule mtu anasimamia hizi kampeni zao hapa Malava, ati yule mtu anataka kuwachagulia mbunge, ati huyo mtu anaitwa Farouk Kibet kutoka Nzoia. Ah, Kabalas. Kabalas. Hiyo ni sawa na mtu kukuja kwa nyumba yako wewe kama mwanaume, alafu anaingia kwa nyumba yako, anaenda kwa bedroom, anaambia bibi yako, wewe hii suruali hujavaa mzuri, vaa hivi, vaa hivi. Wewe bwana, haiwezekani bwana. Na I want to declare here in Malava kwamba tutaruhusu watu wa nje wakuja kuchagulia kiongozi hapa Malava. Mimi mwenyewe nitakuja hapa, munitafutie nyumba hapa, nitembee Samiti, nitembee Togo, nitembee Butali, nitahakikisha kwamba hao majamaa tumetoa hapa wanarudi kwao, wanaenda kufanya kazi zao. I will be on the forefront. Mimi nataka kukumbusha Farouk Kibet na William Ruto, mnakumbuka mwaka wa 2022 hapa Turbo, mtoto wetu Mluhya alishinda nominations za Jubilee, anaitwa Okwara. Hao watu walikataa wakafukuza huyo mtoto wetu, wakamwambia rudi kwetu hapa. Alafu hao wanataka kuja hapa ati hao watuchagulie. Hii maneno ya harambee mnaona, hii maneno ya harambee tunatembea na pesa hivi ndio ipo. Ningependa kuuliza hao watu wanafanya harambee hapa Malava kwamba wakati wa kuandika watoto kwa majeshi, wakati wa kuandika walimu, mbona mnachukua watu wenyu wa kule mnawaandika, na hapa Malava hawatuandiki? Watu wangapi hapa? Juzi tumekuwa na recruitment ya prisons. Familia ngapi hapa zimeandika watoto wa prison? So we want to tell Farouk Kibet and William Ruto kwamba empowerment ambayo Waluhya wanataka ni mwandike watoto wao kazi, sio ya kuwapatia Na watoto wa Luhya pia wawekwe kwa malori waende wafanye kazi kule. Ati hapa mkitaka kuingia kwa jeshi, ati mpaka uchukue watoto wetu uende watoe nguo, alafu uanze kuwashika makende, unawaambia ati wewe utoshi kwamba hapana, hapana, bana, hiyo si heshima bana. Sisi tunataka, if we want to empower our community, we must have leaders who can stand in front and ensure that they protect the interests of the community. Mimi kuna mtu mmoja nimewaambia mara kwa mara anatutumia vibaya. Iko mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Huyu mtu ametumia Waluhya sana, na hakuna mtu, kila mtu anamwogopa. Ati ukiongea juu ya Raila utaanguka kura. Mimi nimejitolea, nataka kutibua siri ya huyo mzee. Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe? Huyu Raila alikuja hapa akasema Ruto ni mwizi, Ruto ni mbaya, Ruto ameua watu. Sasa saa hii wakati walishikana, saa hii yeye anasema Ruto ni mzuri. Mimi ningependa kukumbusha Raila Odinga ya kwamba wakati ulikuwa na kampeni hapa ukasema mtoto wetu Oparanya ndiye anaenda kukuwa Minister of Finance. Sasa wakati umepewa serikali mkate nusu, wewe umeacha Oparanya, umepatia yule mtoto wenyu Mbadi Mjaluo, unaturusha sisi Waluhya. Saa hii tunavyoongea, mumeona rais ako kule Kisumu. Rais akienda Kisumu anaenda kufungua miradi, anafungua sijui damu kule Kisumu. Airport yao wameweka, airport ya Kisumu imewekewa 350 million, ilhali airstrip yetu ya Kakamega ile ambayo ilikuwa inafanya kidogo wamefunga. Sasa hivi rais ako Kisumu ameweka projects worth 3.8 billion Kenya shillings, mpaka ameweka project ya serikali kwa shamba ya Raila. Alafu akikuja hapa anatuambia msangalile, mfanye nini? Hiyo upuzi tumesema hatutaki sisi kama jamii ya Waluhya. Raila Odinga, tofautisha Waluhya na Wajaluo. Tunataka mtoto wetu mwenyewe akuwe pale, aombe vitu zetu pale. Hapana wanatumia Waluhya vibaya. Angalieni saa hii ya kwamba Raila anasema yeye hayuko kwa serikali, ati yeye yuko kwa opposition. Yeye anaambia mtoto wetu Sifuna aende aseme hatuko kwa serikali, ndio nyinyi Waluhya mzubalie pale kando, lakini watoto wao Wajaluo wanaendelea kukula kule. Sisi ni lazima tusimame, ni lazima tusimame tukomboe watu wetu. Na mimi nimekuja hapa jamani, mtanipatia nguvu? Mtanipatia nguvu? Wangapi wanasema mtanipatia nguvu? And that is why mimi nimesema nimeunda chama mimi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tukasema huyu William Ruto alitudharau, akafukuza Gachagua, akafukuza mimi. Sisi tumeamua tuunde nyumba yetu, tuunde nyumba yetu. Tunataka William Ruto afanye ile aende one term. Ama unataka kuregesha huyo jamaa? Wangapi wanapigia William Ruto kura hapa? Tuone William Ruto, William Ruto, William Ruto. Hakuna. Sasa nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Wewe William Ruto. Wewe William unasema one term. Wewe William Ruto. Wewe mwizi.
Unajua last week on Saturday nilikuwa nimekuja hapa Kakamega. Nilikuwa nimekuja hapa tukiwa pale Kakamega. Ndugu zangu, tear gas ililia, risasi ililia, walinikimbiza. Hey, watu wa Malava ndio watu ya Kakamega walinisaidia. Lakini leo ameniambia nikikuja hapa Malava hakuna mtu anaweza kuuza mimi. Nimeambiwa mmesema hapa kama mtu ni mwanaume arushe tear gas kwa hii mkutano. Malava oye! Malava oye! Mimi nimeleta kiongozi wenu, kijana wenu, kijana ambaye naona mmempenda sana, Mheshimiwa Cleopas Malala. Mimi nataka niwaulize, mmefurahia Cleopas Malala kuwa deputy party leader wa chama ya DCP? Wacha nione wale wamefurahi, wale wamefurahi. Mheshimiwa Cleopas Malala, mimi nakushukuru sana kwa sababu viongozi wenu wa hapa ambao wamekuwa mstari wa mbele wakisema wanaongoza Waluhya, mmoja anaitwa Akishiba, mwingine anaitwa Asumbui, mmoja anaitwa Akishiba, mwingine anaitwa Asubuhi, mmoja anaitwa Akishiba, mwingine anaitwa Asubuhi, mmoja ni Wetangula, mwingine ni Musalia. Wakishiba hawasumbui, maendeleo inang'ariwa, inapelekwa kila mahali Kenya mzima, hawaongei, hawasemi, wanalala tu, wakishiba hawasumbui. Sasa kwa hiyo nafasi ya akishiba asubuhi, nataka mshike huyu kijana wenu Mheshimiwa Cleopas Malala. Wacha nione walio wanasema tutashika Cleopas Malala, Cleopas Malala. Siku nyingi, siku nyingi watu wa area hii ya hapa Western, nyinyi mnajua watu wengi, viongozi wengi wamebeba nyinyi ujinga siku nyingi sana. Nyinyi mmeambiwa na Cleopas Malala. Juzi mlipata msiba na poleni sana, mkaomboleza mbunge wenu, ikasemekana inatakikana mbunge atafutwe hapa. Mheshimiwa William Ruto amekuwa hapa jana na watu yake alikuwa ametuma hapa jana, anasema ati yeye ndiye atachagua mbunge wa hapa Malava. Amesema Kasongo ndiye anachagua mbunge wa hapa Malava. Ni yeye ama ni nyinyi? Ni yeye ama ni nyinyi? Wacha nione watu wanasema hao ndio watachagua mbunge. Jambo la pili, hata anakosea nyinyi heshima. Yeye mwenyewe hata amesema si atakuja, hatatuma Mudavadi Prime Cabinet, hatatuma Wetangula, hatatuma hata Oparanya, hatatuma hata PS, hatatuma hata mtu mwingine. Ameamua mtu anaweza tuma hapa, mtu anatoshana yote ya Malava, ati ni PA yake. Mtu hajaenda shule, mtu alikatia shule class 2. Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Mimi nataka nyinyi watu ya Malava, watu wengi wa Kenya hiyo wamekasirishwa na William Ruto. Nyinyi mmekasirika? Nyinyi mmekasirika? Nyinyi mmekasirika? Pale Mount Kenya na nyinyi mnajua. Hapo ndio mambo imechemuka kama githeri. Hapo mambo imechemuka, kuchemuka, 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 kuchemuka. Sasa anakimbilia hapa. Anasema ati kura yake ameficha hapa Western. Hapa iko kura ya William Ruto. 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 Sasa mimi nataka niwaambie mambo mawili. Nyinyi mmepatiwa nafasi ya kutusaidia kwa sababu 2027 ni mbali, ya kupiga kiboko William Ruto mapema kabla tufike huko mbele. Mtatusaidia hiyo kazi? Mtapiga ya kiboko? Mtapiga ya kiboko? Kiboko itatembea hapa Malava. Wacha nione watu watatembeza kiboko hapa, kiboko, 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 kiboko. Jambo la pili, hapa Malava amesema pesa ataleta mingi, pesa na magunia. Na mimi nataka niwapatie, wacha niwapatie siri. Unajua mimi natoka Mount Kenya. Sisi ni watu ya biashara. Niwaibie siri ama nisiwaibie? Niwaibie siri ama nisiwaibie? Unajua alikuwa amekuja pale Mount Kenya, alikuwa amebeba pesa bilioni 10, alikuwa ameweka bilioni 1, ameweka pesa mingi. Hata kama ni halisi, wacha niwaibie siri. Akija hapa Malava, akija hapa Malava, akija hapa Malava kwenda mkutano yake, hapana piga hoja. Ng'ombe anakamuliwa kwanza na maji moto, ukamui na maji baridi. Ndovu hapana zikwa na pembe yake. Akija hapa Malava kwenda mkutano yake ni elfu ngapi? Kutokea tu kwa mkutano ni elfu ngapi? Kupiga makofi kwa mkutano yake 1,000. Akiongea ucheke 500. So hiyo biashara yake ni 3,500. Mtachukua hiyo pesa?
Mtachukua hiyo pesa, mtusaidie hiyo pesa mkule, ndio tuende mbele. Lakini watu wa Malava, mimi niwaulize, kwa sababu niwaibia siri, mkipata kitu mtanigalia, mtanikumbuka, mtanikumbuka. Kuenda mkutano 1000 ngapi? Kuenda mkutano 2000, kupiga makofi 1000, kutuonyesha meno yake ya kuongezwa 500, so yote inakuwa 3500. Jambo la pili, iko mzee mwingine anaitwa Raila Odinga. Nyinyi siku nyingi watu hapa Western mmesimama na Raila Odinga. Wakati ameenda huko, nyinyi mnaona hapa huko Kisumu. Huko Kisumu ameenda ametengeneza stadium mbili, stadium kubwa. Moja inaitwa Raila Odinga Stadium, ingine ameweka babake anaitwa Oginga Odinga Stadium. Na yote imejengwa inamalizika. Kesho Mashujaa Day, sijui ni Mashujaa Day ama ni kitu gani inafanyika kesho. Kesho ni sherehe gani inafanyika na Kasongo? Mimi hata sina habari. Unajua mimi nimepigwa pia gazeti mambo ya Kenya mimi na sijui ni Madaraka Mashujaa Day, Madaraka Day. Inapelekwa hapo Homa Bay kwa stadium ambayo imejengwa na pesa watu ya Kenya. Nyinyi watu ya hapa Malava, Raila aliwaitisha nini kwa serikali? Hapa iko maendeleo, iko barabara hapa, iko stima hapa, iko stadium hapa, mmeona. Kwa hivyo Raila Odinga na William Ruto mambo yao ni kiboko mara moja, waende wakiendana. Nataka mwisho niwaletee salamu, nataka niwaletee salamu za mzee wa huko Mount Kenya. Ule mtu mnajua anakimbiza William Ruto kama anakimbiza ile mtu kama anamkimbiza kama baiskeli ya kuiba. Mnajua huyo mzee Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wapi nduru ya Wamunyoro? Huko kwetu ameshika wa jamaa na ameshika kabisa, na yeye huyu atusaidie ashike hapo Western. Na mimi jana nilikuwa Ukambani na yeye Kalonzo ametusaidia Ukambani, amefunga. Juzi mliona Matiang'i na yeye ameshika huko amefunga. Nyani mshike huyu Cleo na yeye ashike hapo Western afunge. Huyu mtu mwenye anaitwa William Ruto, hata kama yeye ni mchawi, atatoa kura, atatoa kura huyo mtu. Ameenda hajaenda? Ameenda hajaenda? Ameenda hajaenda? Aende asiende? Nikisema harambee, unajua mimi nataka nirudishe ripoti huko Cleo. Najua umeniambia hapa watu wamekasirika. Nataka nifikishe ripoti hapo Mount Kenya kama nyinyi mko na sisi. Nikisema harambee nisikie one time kwa sababu nyinyi mnasikia vile tunasema huko kwetu nyumbani. Harambee! Hapana, hiyo haitoshi. Watu ya Mount Kenya, ai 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 ai, wakisikia hiyo, hata mtu kama ni pasta anasimamisha maombi, kwanza anajibu one time ndio anaendeleza maombi yake. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Hizi aende asiende? Bora aende asiende? Hapa ni Kakamega. Kakamega inasemaje? Kakamega inasemaje? Kakamega inasemaje? Kakamega inasemaje? One time.
Asanteni sana. Haya, wapi makofi ya Mheshimiwa John Methu? Sasa watu wa Malava nataka tukubaliane kwamba mkiona mtu anaingia kwa hiyo chama ya UDA ati anasimama kura hapa Malava, huyo mtu ameshawauza mapema. Mkiona mtu amesimama kwa hiyo chama inaitwa ODM, huyo mtu ameshatuuza. Mkiona mtu ataletwa na chama ingine sijui inaitwa Ford Kenya, Wetangula alipewa nafasi ya kuchagua kati ya kuuza Ford Kenya na kuuza Nzoia. Akasema wauze Nzoia, waache Ford Kenya. Wewe kijana, relax. Sasa sisi tunasema Malava hapa tunataka msimame ngangari. Nimeleta pia salamu za ndugu yangu Eugene Wamalwa. Mmepokea? Mmepokea Eugene? Tafadhali tushikane, tuhakikishe kwamba hao majamaa wametoka. Kutoka leo mimi nitakuwa narudi hapa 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 Malava, tuhakikishe kwamba huyu jamaa ameenda wapi? Nyumbani. Sasa jameni, kama iko kuku simunichinjie mnipatie. Ama mko mbaya? Mko mbaya? Mko mbaya? Si mnajua Kileo vile anafanyana maneno? Ama mlidhania nilikwisha? Mlidhania nilikwisha?
So mimi naomba tafadhali mkue nyuma yangu. Nimetembea hapa na viongozi wengi. Leo nilisema kwamba mimi sitakuja hapa niwaambie huyu mbunge ati huyu mbunge ndio nataka mimi. Hapana, sababu hao watoto wote ni watu wetu. Sisi tutakuja hapa tuhakikishe tumeelewana zile chama vyama zote za opposition, tuhakikishe tumeelewana, watu waende nomination. Yule mtu atashika tikiti ya nomination ya opposition, huyo ndio mtu sisi tutaunga mkono. Mimi sitaki kuja hapa niwaambie ati huyu anatosha, huyu hatoshi, ilhali nyinyi ndio mnaishi na watu wa Malava, si nyinyi ndio mtaamua? Sasa huyo Farouk Kibet jana nilikuwa naambiwa ati anaongea juu yangu kule, ati hata saa hii Farouk Kibet anakuja Malava. Mtu hajaenda shule, mtu amekuwa akichunga ng'ombe. Wabunge wetu wa hapa wanamuita Your Excellency, ati Farouk ni Your Excellency. Huyu mtu anatudharau aje? So mimi nataka kuambia, mnajua Kakamega hapa, huyu mtu tulichagua, huyu mtu fupi round, aitwa nani huyu gavana yenu huyu? Unajua mimi nimesahau jina yake. Huyo mtu mimi nimesema mimi bado ninasimama kiti cha ugavana. Mimi nimejipanga. Huyu jamaa alisema hii factory ya Tumbeni atamaliza. Mimi nasikia factory hiyo ni ng'ombe inakula nyasi pale ndani. Mimi mnakumbuka mwaka uliopita huyu jamaa alisema ananunua mbolea ya shilingi milioni 700. Hiyo mbolea ilikuwa na mawe ndani. Ile kampuni ambayo ilisupply hiyo mbolea ni ya huyu Farouk Kibet. Sasa hao wanakuja wanachukua mbolea yetu milioni 700. Tunataka Farouk Kibet, kabla ukuje hapa Kakamega uregeshe pesa yetu ya mbolea ambayo ulikula. Na huyo mtu mimi nitatoa yeye mbio, mnipatie tu nafasi. Huyo mtu huyo atanatembea tembea hapa. I want to man Malava constituency and I want to show the world that hii Malava hatuwezi chaguliwa na kiongozi kutoka kule nje. Sisi tuko na wenyewe hapa Malava. Nikisema harambee, mnasema one time. Harambee! Hao majamaa walikuwa wamenipangia, unajua ni majamaa bure, ati nikienda Kakamega wanipige tena tear gas, wafanye nini? Sasa sikiza kidogo. Sasa ile kitu nilifanya, nilitangaza naenda Kakamega. Sasa wamejaza polisi wengi huko, na mimi nikakuja hapa. Ati wananingoja. Mimi nimewaambia leo watakaa na hizo tear gas zao huko. Mimi najua siku nitaenda Kakamega. Mimi ni mkora, hawezi. Mimi siendi hata huko. Ati wanangoja niende huko wanishike. Mimi siendi, ninaenda mahali pengine penye hawajui. Na nitatembea mpaka jioni. Hapa Kakamega injili ni kufukuza William Ruto. Hapa Kakamega injili ni kufukuza Raila Odinga. Hao watu wametusumbua na mnaona tumeshikana na hao Wakikuyu. Hawa Wakikuyu ni kura milioni 5. Sisi tuko na kura milioni 4.5. Wakamba wako na 2.5. Wakisii wako na 1.5. Huyu jamaa atapitia wapi jamii? Sasa mtu asiwadanganye. Mtu asiwadanganye hata kidogo. Hii pesa ya empowerment ikikuja tukule. Wamama msikatae kwenda kule tafadhali. Vijana muende pale watupatie hiyo pesa, hiyo pesa ni haki yetu. Si ndio? Niko hapa na mama Anaitwa Esther Koli, anasimama kura kule Trans Nzoia. Nataka tu awasalamie kidogo, yeye ndiye anatushikilia kule, si ndio?
Wana Malava oye! Oye! Muko? Mimi sitaongea maneno mengi. Leo imekuwa ni siku ya ndugu yetu Cleophas Malala. Mimi tu nitauliza DCP iko? DCP iko Malava? Nikisema DCP mnasema one term. DCP! DCP! Chama ni gani? Chama ni gani? Saa mimi ni mama yenu kutoka Trans Nzoia. Mungu awabariki sana.
Haya, asante kabisa. Haya, wana cameras. Mnataka? Mnataka? Asante, mimi nashukuru sana. Tuko na mikutano mingi sana leo tunaenda na mtaturuhusu twende. Mambo tumepanga vizuri, msiwe na wasiwasi. Si mnatambua? Sisi tume Haya, tuko hapa na kuna mtu anataka kuwasalamia hapa. Lazima mkabarasi. Aitwa nani? Waitwa Toboa. Haya.
Abandi ba Malava Murembe. Salamia Toboa ambao mnaona kwa TV ndio huyu mwenyewe. Abandi ba Malava. Sisi tunalipa e-Citizen. Halo? Tusalimiane wale wana bodaboda, tuliambia hii serikali tutakuwa na bodaboda na mama mboga na mtu ya mkokoteni. Iko huko? Mtu ya mkokoteni Ruto ameandika kwa kape? Hakuna. Nataka mueleweke. Nataka mueleweke. Hapa Malava tumengoja hiyo timu ituletee candidate wao wa UDA. Sawa sawa. Na hapa chini sisi wananchi wenyewe tutaamua ile mtu ambaye atasukumana na hiyo timu. Si ni kweli? Sisi tuwezi kuwa tunalima miwa hatunaenda kwa banka kama utarejista e-Citizen ati ndio uweze kuweka hiyo pesa kwa banka. Hiyo ni ukweli kweli? Sisi tunataka wakulima wa miwa lazima watoe ile ushuru wamewekewa mkulima wa chini. Tunaelewana? Jambo la pili, Musalia Mudavadi wanatengeneza MOU na ODM huko State House, na yeye wamemtuma hapa kuleta pasi. Mwisho kabisa, mkirudi nyumbani muambie Sasa msini kwenye iko ngangari hapo kwa ground. Murio mno.
Haya, asante kabisa. Wapi makofi ya Toboa? Basi. Haya, tusalimie.
Malava mpo, DCP mpo. Mimi nimesimama kwa West Kabras. Muliona mtu wetu hapa jana anachezeshwa kwa majina anaitwa Guda Sawa.
Haya, asante kabisa. Hao ni viongozi ambao wanasimama. Mimi nashukuru Mwenyezi.